Kwingineko, hatimaye mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnston Kavuludi pamoja na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo wamejitokeza hii leo kuzungumzia madai kwamba shughuli ya kuwasajili makurutu ambayo ilifanyika siku ya Jumatatu na maafisa wa polisi mapema wiki hii ilikumbwa na ufisadi na kuilaumu mamlaka ya IPOA kuwa haina jukumu la kusimamia shughuli za huduma za polisi moja kwa moja. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu zaidi.
We were divided into divisions. Being the best candidate in Chanzavin division, I was not considered.
Ni mmoja wa walalamishi waliohisi makali ya madai ya ufisadi na kutoendeshwa vilivyo kwa shughuli ya kuwasajili makurutu katika idara ya polisi na kuvutia maoni kutoka mamlaka huru inayosimamia shughuli za polisi IPOA.
The commission has to bite the bullet and say that there has been a problem. The process to be redone afresh and properly.
Hii leo mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnston Kavuludi pamoja na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo wakasimama kidete kuitetea shughuli hiyo licha ya shutuma zilizopo.
IPOA does not supervise the National Police Service Commission. The Commission shall not undertake to nullify a process based on speculation or suppositions.
And it was very clear on the conditions that one needs to meet when you want to join the National Police Service.
Kavuludi anadai kwamba makurutu 10,000 waliofanikiwa kupata nafasi katika idara ya polisi na polisi wa utawala hawajaponea mchujo, kwani vyeti vyao vitachunguzwa kwa kipindi cha miezi miwili kabla ya mafunzo kuanza. Aidha, Kavuludi aliwaomba walio na lalama zozote kuziwasilisha kwao ili kuzingatiwa.
We welcome all persons, organizations, or bodies that have information that will assist us in the proper performance of our work.
Haya yanajiri wakati maafisa wa polisi 104 walipokea vyeti baada ya kupata mafunzo ya jinsi ya kuzingatia haki za kibinadamu wakati wa kuwakamata washukiwa jijini Nairobi. Kinachosubiriwa sasa ni ripoti ya IPOA ili ijulikane iwapo shughuli hii nzima itarejelewa upya au la, na je, itakaporejelewa ni kwa gharama ya nani, na watakaopatikana kwamba wamehusika na visa vya ufisadi watachukuliwa hatua gani? Hayo ndo maswali Mkenya wa kawaida anayojiuliza. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.